Ali Shah. Naam, swala langu ni kuhusiana na jambo la kielimu katika malezi vijana wetu wa Kiislamu, hususan wale ambao wako mashuleni kuanzia primary na sekondari. Tunaangalia muda wanaotumia mwingi kusoma, wanaanzia saa 2 mpaka saa 9. Lakini saa 9 na nusu bado kuna masomo ya ziada yanaendelea yale mpaka saa 12. Sasa tutapata kizazi cha elimu ikiwa vijana hawa hawana muda wa kuisoma dini katika madrasa za kawaida? Sasa nimeleta hili swala hili, nafikiri wapo wanawazuoni na mashehe mbalimbali. Sasa tukiangalia hususan katika mji wa Dar es Salaam ndio limeshamiri kiasi kikubwa. Sasa Sawa.
Tumekuelewa, tumekufahamu. Asante, barakallahu. Kuna swali lingine tuchanganyie? Haya, sogea. Asante sana, barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Yusuf Yasin Yasir. Swali langu ni kutokana na maneno ya mashekhe waliozungumza hapo kuhusiana na masala ya uchumi kutoka Tanga. Swali langu ni mashekhe tunasikia wakitufundisha kwamba Mtume kasema hakuna nafsi yoyote ambayo itakufa ila itatekelezewa riziki yake. Hasa je, hadithi hii kuna sharti kwamba ni lazima ufanye kazi au hata kama hujafanya kazi riziki yako iko pale pale? Lakini swali lingine ni kwamba kwa mfano katika madarasa zetu watu wako 1000.
Mupo? Kila mmoja maandiko imeandika na riziki yake. Ikiwa Mungu kashasema kila mmoja ana riziki yake, kuna ulazima tena wa kutafuta? Si ukae tu unasubiri ije? Raha si raha. Sheikh Ali Mbwera Kalala atachangia. Sheikh Ali Mbwera atachangia. Mimi nasema hivi, aya 30 surati Shura, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum wa yafu. Tukielewa vibaya neno mpango wa Mungu, makadirio ya Mungu, na wezi nao watasema mpango wa Mungu. Yule mwanamke anayejiuza kahaba naye atasema mpango wa Mungu. Asiye swali naye atasema mpango wa Mungu, mimi kutoswali. Lakini alichokitaka mwalimu wa umma kwenye kupata, lau annakum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum. Kwani hao ndege wamekuwaje? Taghdu khimasa, walitoka. Kwa hiyo Mungu katengeneza mpango maalumu wa kupata, nako ni kujishughulisha. Tilka hiya darwashatun la faidata laha, ni udarueshi ambao una faida. Kama ukufanya kazi, nenda kalime. Cha msingi Uislamu unahimiza kujishughulisha. Mtume Muhammad alisema uhibbu nasa wa uhibbu al-amala, mimi napenda watu, lakini sana napenda watu kufanyaje? Kujishughulisha, kuchapa kazi. Hawa vijana waliokuja kusoma kama hawana wazazi wana walezi, na kama hawana walezi wala wazazi, we mwalimu ndiyo mlezi. Tafuta watu wa kuwasaidia. Hii dharura, wa dharuratu tuqaddaru biqadriha. Siku zote jambo la dharura hutatuliwa kwa kiwango chake. Kwa tafuta njia tu shekhe, hakuna habari ya udarueshi kapanga Mungu. Unakaa tu unasema Mungu nijalie nipate mtoto, una mke, unataka ushike mimba wewe? Omba mtoto huku wana mke, unachwemba. Sheikh Ali Muhammad,
Yule anayetaka mtoto yule bila kuoa, siku akimkuta uvunguni atamchukua? Kaamka tu asubuhi anamkuta uvunguni, atamchukua?
Sijui.
Wapi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, kila kitu Mungu alivyokipanga kina sababu zake. Hakijitokezi bila ya zile sababu kutekelezwa. Ukingojea upate elimu bila ya kwenda shule, utabaki na umamuma wako. Umamuma kwa maana ile, sio hii.
Kuna watu wanajiita maamuma, sio anaswalishwa, yani anaona aibu kule kujiita mimi mjinga, utasikia mimi maamuma. We mjinga. Hakuna maamuma bila kuswalishwa. Maamuma maana yake mbele kuna imamu anakuswalisha, wewe uliokuwa nyuma unakuwa nani?
Maamuma.
Maamuma. Sasa maamuma kutokujua, wewe mjinga. Sasa kila kitu Mungu kakipangia sababu zake. Zikitekelezeka hizo, basi hupatikana kilichosababishwa. Kama mtu atakuwa anasoma, atapata elimu. Ilmu laduni ile ya kina Khidri waachie wenyewe. Wa'allamnahu min ladunna ilman. Anayetafuta atapata hicho anachokitafuta akipita njia zake. Nataka sauti yangu ifike mbali. Nisipotumia hivi vidu bwana, mnahitaji
microphone.
Kizungu sijui. Vipaza sauti haitofika mbali. Sana sana itakauka tu kwa kutoa mikelele mingi, lakini sauti mbali haitafika. Ukitaka hela, fanya mpango unaokupelekea zipatikane hela. Huu ndio Uislamu. Uislamu hakuna kitu kinachopatikana bila ya kupita katika vyanzo vyake na njia zake. Ukitaka njia ya mkato, inawezekana yakakukuta makubwa. Narudia, yatakukuta makubwa. Na hao wa kutengeneza makubwa wanaongezeka siku hadi siku. Riziki Mungu alivyozipanga zinapatikana na kuna njia zake za kukufikia. Wewe una ucha Mungu gani wa kumzidi Mtume Muhammad? Lakini alichunga mbuzi akiwa mdogo ili apate hela. Mwenyewe anasema alipata vijisenti vilivyomwezesha kuishi, si ndio hivyo eh? Miaka mingapi? 6 alichunga mbuzi. Lakini walezi ni wakumbushe, kwa sababu mimi nilizungumzia malezi eh? Mara nyingi pendelea wewe mlezi kumfundisha mwanao kile unachokifanya wewe kutafutia riziki. Mzee Abu Talib alimchukua mwanawe, mtoto wa nduguye Mzee Abdallah, akafanya naye biashara ili Muhammad na yeye ajue namna ya kutafuta riziki yake. Akiwa na miaka mingapi? Au zile Khulasatu Nurul Yaqini mnadhani za kuwafundisha watoto nini ile nini? Mada eh?
Mada.
Sio kufundisha mada, kile ndio maisha halisi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni nini vile tumekusema kongamano letu Mtume ni manufaa, ili yaje tuishi maisha aliyoyaishi yeye.
manufaa,
Wewe baba, wewe mlezi, chukua mwanao, kama ni seremala, mfundishe mwanao useremala. Kama ni mvuvi, mfundishe mwanao kuvua, ili akikua aendelee na hicho aweze kupata riziki yake. Muhammad miaka 18, Mzee Abu Talib anaondoka naye kufanya biashara. Tena habari za biashara za kitaifa ashamaliza zamani, anaondoka naye wapi? Sham, nje za nchi, kujifunza biashara za kimataifa. Alipofika miaka 25 kafanya mwenyewe chini ya bosi wake yule wanaodai watu anakandamizwa Mama Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Kajifunza biashara, kajua, kafanya biashara ili apate riziki. Angekaa yeye basi akawa tu inashuka kutoka juu. Miaka 25 kafanya biashara, kapata senti, fabaa wabtaa warajaa biribhin adhimin, si ndio khulasa hiyo? Akauza, kanunua, karudi na mipesa kede kede. Warajaa biribhin adhimin, akarudi na mipesa kede kede. Miaka 25. Unaona? Baada ya hapo kafanya biashara kanini, maisha yakaendelea katika utaratibu huo. Jamani, Umar ibn al-Khattab aliwakuta mutawakiluna msikitini, watu wenye kubweteka, aliwashindia mateke, alafu akawaambia, nyinyi mnakaa hapa mnajifanya mnatawakal, wakati mnajua inna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, mbingu hazishushi. Ndio wanafunzi wa Mtume waliomuelewa wao ujue. Mtume ambaye tumemkusanyikia hapa tunasema yeye ni nini? Manufaa.
Yeye anasema dhahabu haishu, nini, mbingu haishushi dhahabu wala fedha, watu wachakarike ili waweze kula. Hakuna habari za kuomba. Wewe kwani unaishi vipi? Kaka yangu mmoja anaendaga kufanya kazi, yule mcha Mungu zaidi kuliko wewe, toka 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 msikitini saizi huko. Sio maana yake Mtume Umar alikuwa hapendi watu waswali. Muda huu sio wa jambo hilo. Muda huu ni wa ibada ya kutafuta. Ya kijana Singa yuko wapi? Aya, muda ule ni muda wa uchumi, na kwa kuwa katibu mwenyewe yupo, watu inabidi watu mtuongezee hivyo viwanda na mtuelekeze hizo biashara ili watu wachakarike, wapate hela zao katika misingi halali, ndio tutakuwa kweli tumemuelewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda. Anayesema hayo mwanafunzi wa Mtume tuliyomkusanyikia hapa, Mtume ambaye ni manfaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Uthman bin Khamis, huyu imamu wa msikiti